Ni matumaini yangu uko poa mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye The Document. Jina langu ni Doreen na leo nimekuandalia nchi tano bora za Kiafrika zenye mfumo bora wa elimu. Namba 5 inashikwa na nchi ya Kenya. Jamhuri ya Kenya inaendesha mfumo rasmi wa elimu wa 8-4-4, yani miaka 8 elimu ya msingi, miaka 4 sekondari na miaka 4 elimu ya juu. Nchini Kenya elimu ya msingi na sekondari ni bure kabisa, lakini si ya lazima. Viwango tofauti vya elimu nchini Kenya vinajumuisha elimu ya msingi, sekondari, ufundi na elimu ya juu. Katika kuboresha mfumo wa elimu nchini Kenya, serikali inatumia sehemu ndogo ya bajeti ya taifa kuhusu elimu. Sera ya serikali ya Kenya inabainisha muda wa miaka 8 ya elimu ya lazima kwa raia wake. Namba 4 imeshikwa na nchi ya Tunisia. Nchi ya Kiarabu ya Kiafrika inatanguliza elimu, kwani sehemu ya bajeti ya taifa inatumika katika maendeleo ya elimu. Serikali ya Tunisia imefanya elimu kuwa ya lazima na bure kwa raia wake wote, kuanzia ngazi ya msingi hadi elimu ya juu. Mfumo wa elimu nchini Tunisia umeundwa katika viwango vya msingi, vya kati, vya sekondari, vya ufundi stadi na vya elimu ya juu. Serikali ya Tunisia iko katika ushirikiano endelevu na wafadhili na mashirika ya kimataifa katika jitihada za kusaidia maendeleo ya elimu nchini humo. Namba 3 imeshikwa na Mauritius, nchi ya visiwani ambayo imedumisha maendeleo baada ya kupata uhuru. Nchi inaendesha mfumo rasmi wa elimu ya 3-6-5-2, yani pre-primary, primary, sekondari na elimu ya juu. Serikali ya Mauritius inatoa elimu ya bure kwa raia wake kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya juu. Hata hivyo, elimu ni ya lazima kwa kila raia hadi umri wa miaka 16. Shule zote zinazomilikiwa na serikali zinamiliki angalau kompyuta 10. Zaidi ya hayo, serikali ilianzisha usafiri wa bure kwa wasomi wote. Namba 2 ni Afrika ya Kusini. Nchini Afrika Kusini, elimu ya msingi iko katika awamu 3 na hudumu kwa miaka 6. Elimu bila malipo ni ya lazima kwa watoto kuanzia umri wa miaka 6 hadi 15. Serikali ya Afrika ya Kusini inatoa michango mikubwa kwa ukuaji wa mfumo wa elimu nchini. Asilimia 18 ya matumizi ya taifa yanatumika kwa elimu. Namba 1 inashikwa na Shelisheli, nchi ya visiwani inayotambuliwa kama nchi pekee ya Kiafrika ambayo imefikia elimu ya UNESCO, shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni. Elimu bila malipo ni ya lazima kwa watoto hadi umri wa miaka 18. Hata hivyo, wanafunzi wanatakiwa kununua sare za shule pekee. Serikali ya Shelisheli inatambulika kama mchangiaji mkubwa katika maendeleo ya elimu ya nchi hiyo. Sehemu kubwa ya bajeti ya kiuchumi inatumika kuboresha mfumo wa elimu wa taifa hilo. Kufikia hapa nimefika mwisho, mtazamaji wa Swahili Times. Leo nilikuandalia nchi 5 bora za Kiafrika zenye mfumo bora wa elimu. Jina langu ni Doreen, tukutane tena siku nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia kwa Swahili Times.